Ni matumaini yangu sasa wafanyakazi wataelewa kwamba wana jukumu la kufanya biashara. Haiwezekani shirika liwe na meli 14 wafanyakazi wake wakose mishahara, wakati wafanyakazi wa kwenye mitumbwi inayokwenda Nansio, inayokwenda Mensome, inayokwenda Izumacheli, inayoenda kisiwa cha Juma, inayoenda Muleba, wafanyakazi wake mle wanalipwa mishahara. Kwa hiyo wale wenye mitumbwi midogo midogo wana akili zaidi kuliko wafanyakazi wa Marine Service wa hapa Mwanza. Huo ndio ukweli, na ukweli utabaki kuwa ni ukweli. Tumewasomesha watu, kuna mabaharia wanajua kuogelea, wanajua kuingia kwenye injini kule, lakini si lolote. Wale wenye mitumbwi wakina Mafuru, wakina Mahendeka wanajua kuendesha mitumbwi yao na kupata faida kuliko meli za Watanzania ambazo wamekabidhiwa shirika. Sasa mkurugenzi, ninakupa hii changamoto. Ningetamani na nilitamani siku za nyuma kwamba Marine Service tuifute kabisa, na isingekuwa ajabu kufuta. Nikaambiwa kwamba anayekaimu sasa hivi ana akili, usilifute hili shirika. Ameanza kujikongoja polepole kwa kushirikiana na baadhi ya wafanyakazi. Nimeamua kuwapa nafasi, na ndiyo maana serikali imeweza kuchukua fedha za watu maskini bilioni 152 tufanye ukarabati upya wa meli hizi. Yaliyopita si ndwele, tugange yaliyopo na yajayo. Na ninyi mjirekebishe. Wanadai kiasi gani wafanyakazi? Bilioni 3.7 ndizo wanazodai wafanyakazi. Nitawapa ndani ya wiki mbili, alafu ole wenu. Nitawapa ndani ya wiki mbili bilioni 3 point ngapi? Point 7. Sasa ole wenu, mtazitapika. Tatafuta hizo za walipa kodi za Watanzania. Mjue hizi fedha tunazitoa kwa watu maskini. Sasa uweke mtindo, electronic ticketing ndio ziwe zinatumika badala ya tiketi za enzi za ujima. Mafuta yawe yanakuwa evaluated, kwani huwezi ukaondoka leo ukaenda Ukerewe ukajua MV Butiama inatumia mafuta kiasi gani hata kwa kuingia wewe, halafu ukazidisha mara mbili kwamba kwenda na kurudi ni lita hizi, ukaongeza mafuta tu percentage ya emergency, halafu ukajaza matenki yako yote, ukamwambia yule captain kwamba nimekujazia haya mafuta yatatumika kwa wiki mbili, na akikwambia yameisha kabla ya wiki mbili unamfukuza. Tuache kubembelezana. Mwanza oye! Mwanza oye! Ndugu zangu, nimejitahidi kuzungumza haya, lakini kikubwa tumeamua kufanya hivi kwa sababu tuna lengo kubwa la kuwasaidia Watanzania. Tuna lengo kubwa la kujenga Tanzania mpya. Tunataka Mwanza iwe senta ya uwekezaji wa njia zote. Tunataka Mwanza iwe sehemu ya wafanyabiashara wa kutosha.
Na ndio maana tunaandaa dry port, ndio maana tunapanua Mwanza airport, ndio maana tunatengeneza barabara. Wakati nikiwa waziri wa ujenzi hapa Mwanza mlinilani nilipokuwa nikibomoa barabara na nikambomolea mbunge Mansu barabara nani nyumba yake. Leo barabara nne zingepita wapi kama hayo majengo yangekuwepo? Na nyumba zingine pale za CCM, nyumba za madaraka, baada ya kupata fedha akaenda akajenga barabarani. Leo mji wa Mwanza unapendeza.